Twende kwoko yolo. Kwa hivyo mimi leo hapa tuna wageni. Si mnamjua Seneta Kavindu? Huyu Seneta Kavindu kwa Senate pamoja na Seneta Maanzo ameonekana mahali. Wao walisimama na Riggy G, tuwapigie makofi. Akawala pale kuna wakili anaitwa Njiru Ndegwa. Alimuuliza Mutuse Mwengi, "Are you with us?" Ndio yule. Haya, pale kuna deputy governor wenu pale, deputy governor Wavinya huyo. Wewe governor, wewe, I'm introducing you. I'm introducing the deputy governor. Governor mwenyewe Mama Gangari yuko hapa. Asanteni. La leo tuko na wageni maalum. Who is that one out there? Huyu na simuelewi vizuri. Na hapa kuna mheshimiwa Kala, wakili Kala kwa hapa. Hapa kuna Mubango ni wa Bwana Munyaka. Si mnamjua Munyaka? Asanteni. Basi mimi nitawaalika pengine gavana wasalimie, alafu ndugu zetu hawa wangapi wanafurahi kumwona Riggy G? Asante. Anaitwa the truthful man. Alafu kuna ndugu yetu pale Eugene Wamalwa, yule ni mtoto wa Ingo. Kwa hivyo kabla wasalimie, baitu nendano sio mwanyo nemwei ila ingetwazya nyamune kyamanete mana yunende kyamanie eto umeadha ngo ala kwa zetu umeadha ngo koko yulo. Na kuna sababu. Sababu ni kwamba uongo Kenya umeongezeka kiwango ambacho wananchi hawezi kuvumilia. Maisha yamekuwa magumu, ni kweli si kweli? Wangapi wanasema maisha ni magumu hata kushinda mwaka jana? Tunajua wana mpango wa kuongeza, wanataka kuongeza tena ushuru. Si unasema, unajua Ruto alikuwa anaitwa bwana ushuru, si ni Zakayo? Na hayo majina yote amekubali, hayo majina yote amekubali. Na wana vijana wetu mwaka jana wakasema, "Zakayo shuka, usiposhuka tutakata mti." Wangapi wanasema akiongeza ushuru tutaukata tena? So there can be no taxation without representation. Hii mambo ya ukora ukora kila wakati haiwezekani. Kwa hivyo wakati huu, safari hii, sema safari hii, safari hii ni ukombozi. Wangapi tayari kujikomboa jameni, kukomboa Kenya hii? Kwana tutarudi leo tu ni kionjo, kumbe nyinyi mnaweza kutoka nyota namna hii hapa chumvi. Mumetoka wote, kwa sababu tunajua kuna shida, kuna shida nyingi zaidi, na sisi tutahakikisha kwamba haki inafanyika Kenya hii. Wangapi wanataka tuungane sisi zote zote hapa? Wangapi wanasema tuungane na Riggy G na Eugene na wale wengine? Mundume tu mwenukia katwe mwenukia alaka kasongo naye nukie kwako yolo. Kwa hivyo tunasema asante Gavana Wavinya kwa kushikilia vizuri. Ngoja kabla pengine atakamilisha, ama unataka tukaribishe? Unataka tukaribishe ama umalizie? Asante. Kwa hivyo wangapi wako na Gavana Wavinya wanamshikilia kabisa? Haya, ngoja basi ndugu yangu Riggy G awasalimie, alafu Eugene awasalimie. Thank you.
Haya, watu ya Masaku hamjambo? Baito muyaseo, muyaseo ege.
Mwiaini museo mavinda onthe andu aitu muriega muri okuo nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hapa ni Machakos yenyewe kwa gavana Wavinya Ndeti, mama wa nguvu. Mnamshikilia huyu mama. Mama aendelee asiendelee? Mama anaweza hawezi? Sasa nyinyi watu ya Machakos, mimi nimekuja hapa kuchukua ripoti kwenu. Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa. Hapa kwenu mmemfukuza Kasongo. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee, mnasema na sauti ya juu one term. Harambee! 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 Nikisema Kasongo mnasema one term. Kasongo! Kasongo! Huyu mtu alikuja pale kwetu na Biblia akatudanganya. Si mnajua alitudanganya? Nyinyi mlikuwa mnamuelewa. Sisi kama tungesikiza nyinyi hatungepotea. Lakini sasa tumemjua. Tunamuonea 18. Tunataka tushikane na nyinyi. Na huyu Kalonzo mimi nafanya kazi na yeye kama chanda na pete. Munataka tushikane na huyu kiongozi? Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, tumeona magazeti wanajaribu kuweka propaganda ati sisi tunaweza kosana. Sisi hapana wajinga. Sisi hatutaki kusema kitu saa hii. Kazi yetu ni kuunganisha kura zetu. Mwaka ujao huko mwisho tutaketi chini tusikizane, tukubaliane ni nani atapeperusha bendera ya kufukuza Kasongo. Mngetaka namna hiyo? Wangapi wanasema tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja? Kwa hivyo nyinyi Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Gen Z mko? Gen Z mko? Gen Z nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Na tunataka muandikishe vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu mtaamuka saa 9. Kasongo aende wapi? Aende wapi? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Haya, tukisema Kasongo one time, Kasongo, Kasongo, tumekubaliana watu ya Machakos. Alafu nitamshikilia huyu mama wetu, mama wa nguvu, mtamshikilia na seneta wetu. Alafu huyu kiongozi Kalonzo Musyoka mumuombee na mumshikilie nyumbani.